Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ambacho umekuja leo kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo tunakwenda kwenye uchaguzi kutafuta viongozi wa serikali za mitaa. Mzee Mkeja, karibu.
Ya kwanza kwa jina, mimi naitwa Hamisi Mkeja, ni mkazi wa kijiji hichi cha Nyanembe, kata ya Kilago, wilaya ya Kahama, lakini pia ni mkazi wa kitongoji hichi cha Itaga ambacho leo nimekuja kujiandikisha, kutimiza wajibu wangu wa kikatiba kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefarijika kwamba uandikishaji ni umeenda vizuri sana. Nataka kupongeza viongozi, hamasa ni nzuri, lakini kubwa zaidi ni utulivu. Tumeona utulivu uliokuwepo ni mkubwa, amani imetamalaki vizuri, na hii nataka nichukue nafasi hii kuipongeza Wizara ya TAMISEMI ikiongozwa na Waziri Mohamed Mchengerwa. Kweli wamesimamia wajibu huu wa uchaguzi vizuri, hasa katika swala hili la uandikishaji. Naona limeenda vizuri sana, na kwa kweli tuna kila sababu ya kuipongeza TAMISEMI kwa kazi nzuri, maandalizi mazuri, utaratibu mzuri, na kwa kweli hatuna budi kusema kwamba chaguzi zinavyoendelea katika utaratibu wa uandikishaji huu ni jambo linaleta faraja kwamba amani na kuwepo, hakuna usumbufu, utulivu, wananchi wanajitokeza kwa wingi hasa katika eneo letu hili. Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mstari wa mbele na nafikiri ndio aliyetuongoza katika uandikishaji wa daftari akiwa pale Dodoma Chamwino. Wote tulimuona kwamba kiongozi wetu ametuonyesha njia sasa kwamba kutupa wito watu wajitokeze kujiandikisha na kuomba kwamba uchaguzi huu ametuelekeza kwamba na amewaambia Watanzania na dunia kwa ujumla kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na amani. Hivi sisi kama taasisi, hasa taasisi ninayoiongoza mimi ya Tanzania Mzalendo Foundation ambayo inasimamia masuala ya haki, demokrasia na utawala bora, kwamba sisi kama taasisi tunaipongeza sana kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na amani, na tunaona tumeshuhudia kwamba mwenendo mzima wa uandikishaji umeenda katika hali ya utulivu sana. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na amani, na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa kukamilisha kujenga msingi wa demokrasia hasa katika masuala ya kiuongozi.